Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Maumivu. Katika sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Dogo Max alimwambia babake kwamba aweze kupiga simu nyumbani na kumueleza mamake kwamba hawatarudi nyumbani bali watalala kwa bibi yake. Na Crispin alipopiga simu ile kwa Janice haikupokelewa. Na ndipo Dogo Max alipomwambia kwamba apige kupitia simu ya mezani, na ndipo simu ilipopokelewa na Naya ambaye sisi tunamfahamu kama Greyana. Na ndipo Crispin aliposhtuka baada ya kusikia sauti ile na kuifananisha kabisa na Greyana. Na mwisho aliuliza, Greyana ni wewe si ndio? Aliuliza Crispin, na hata usingizi ulimuyeyuka kabisa. Ji, aliita tena na Greyana hakujibu kitu. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 13 nitakujuza mengi. Kumbuka tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix Entertainment zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Twende pamoja katika sehemu ya 13, tuendelee na simulizi yetu Maumivu. Ji, najua ni wewe. Naijua kabisa sauti yako, ni wewe si ndio? Aliuliza akiwa amesimama na hakupata jibu. Ji, ongea na mimi, ni wewe si ndio? Aliuliza Crispin na simu ilikatwa. Nimefanya ujinga gani? Sijabana sauti yako, alalamika Greyana, na haraka haraka Crispin alimshika mwanae mkono na kutoka naye katika nyumba ile, kisha wakapanda gari na kuondoka huku wakikimbilia nyumbani. Alifika sebuleni na alikuta simu ikiwa kwenye kochi. Ji, alianza kuita kwa nguvu, na wakati huo Greyana alikuwa ndani ya chumba chake huku akimsikilizia tu. Ji, alizidi kuita kwa nguvu huku akienda kufungua chumba chake na kuanza kumtafuta. Greyana, najua ni wewe, ni sauti yako ile, jitokeze. Ji, alizidi kuita na watu wa nyumba nzima waliamka. Crispin, nini shida? Nilipiga simu ya mezani na nalipokea. Si tulikuwa tumelala. Kuna nini jamani? Mbona kama hatulali kwa amani katika hii nyumba? Aliuliza Mwajuma, na Crispin alimpush na kuanza kukagua chumba kimoja baada ya kingine, na wakati huo Max alikuwa akitazama tu chumba cha mama yake. Crispin, hebu tueleze tukuelewe. Umepiga simu, ehe, akapokea nani? Gray. Greyana akapokea simu. Naijua sauti yake, ni yeye kapokea simu, alisisitiza Crispin, na Ervin alikumbuka tukio la kumbaka Greyana na kufanya mwili wake umwishie nguvu. Crispin, lakini Greyana amefariki na tulimzika sisi. Hajafa. Niliamini amekufa, lakini baada ya kusikia sauti yake hakuna uwezekano wa Greyana akawa amekufa. Ni sauti yake kabisa ile, alisema Crispin na kumtazama mwanae aliyekuwa akitazama chumba cha Greyana, na hapo alikumbuka kauli ya mwanae. Alikwenda kuanza kuusukuma mlango wa Greyana. Chris, hebu kuwa na adabu bwana, hiki ni chumba cha mgeni, alisema Janice aliyekuwa anataka kumsogeza, na Crispin alimsukuma. Sogea! Aligonga mlango kwa nguvu na nguvu zaidi huku akiusukuma. Greyana alifungua na Crispin aliingia ndani akiwa anaita, Greyana! Ji! Alianza kufungua na kupekua pekua kule ndani. Max, mama yako yuko wapi? Alimuuliza Max aliyemgeukia Janice na kusema, si huyu hapa. Hapana, unajua ninachomaanisha. Mama yako yuko wapi? Amejitambulisha kwako, si ndio? Najua mama yako ndo alikuchukua kutoka kwangu. Na hata siku nienda kuulizia kwenye kituo nilipoondoka tu mamako naye alikuja. Sister Malini aliniambia kabisa ya kuwa mke wako Greyana ameondoka sasa hivi. Mama yako ndo amekutuma uje kwangu, si ndio? Baba, aliita Max, na Crispin alikwenda kumshika mikono yake kwa nguvu. Niambie, mama yako yuko wapi? Aliuliza Crispin na kuanza kumtikisa kwa nguvu Maximiliano. Baba, unaniumiza eti, alisema Maxi, na wala hakufanya Crispin arejee katika akili zake za kawaida. Niambie mimi mama yako yuko wapi? Crispin, unamuumiza mtoto, alisema Ervin akitaka kwenda kumtoa, na Crispin alimwambia, usinishike. Greyana alimtazama mwanae na aliona kabisa ya kuwa anaumia. Nimesema niambie mama yako yuko wapi? We bro, vipi bwana? Nimekwambia unaniumiza eti, alisema Maxi na kujitahidi kujitoa kwa Crispin aliyemwachia, kisha akapiga magoti na kumshika mwanae mkono. Haya, samahani, lakini please niambie mama yako yuko wapi? Nimeshakwambia ni mama huyo mke wako, alizidi kusema kwamba ni Janice. Unajua nachukia uongo, alisema Crispin kwa hasira na kumsukuma Max. Chris, aliita Greyana kwa sauti kubwa iliyojaa hasira. Kama utaniumiza tena nitarudi kwa mama yangu na hutakaa unione, alidanganya Max na kumtizama baba yake aliyebaki akimtizama tu na kutokujua nini cha kufanya.
Alilamba lips zake na G alishusha pumzi ndefu. Sawa, niambie lakini mama yako yuko hai si ndio? Aliuliza Crispin akimsogelea mwanae na Max alijibu, sijawahi kumuona mimi, ila nilikuwa nikimuongelea mama huyo hapa. Alizidi kudanganya Max na Crispin alijibu, poa, ila alijua kabisa ya kuwa mwanae anamdanganya. Sawa, alisema Crispin kwa mara ya pili na kuinuka zake. Haina shida, kama amekufa poa tu. Aliondoka zake akiwa analalamika na pressure ilikuwa juu ya maadui zake na Greyana. Greyana alimfuata mwanae na kumkumbatia tu huku akimtizama mikononi mwake. Njoo tulale, alisema Crispin na kufungua mlango. Max aliinuka na Greyana alimzuia. Max alitabasamu tu na kumtoa mikono yake kisha akaenda zake chumbani. Usiku kucha Crispin alikuwa akinywa tu pombe huku akikumbuka sauti ya Greyana aliyokuwa amesikia kwenye simu. Aligeuka na kumtizama Max aliyekuwa ameshapitiwa na usingizi na alisogea karibu naye kisha akaanza kumpapasa usoni mwake. Palipambazuka asubuhi na Greyana alikuwa mlangoni akiwa anasubiri mlango wa Crispin ufunguliwe. Mlango ulifunguliwa na alitoka Max. Greyana alimshika mkono mwanae haraka haraka na kumuingiza chumbani kwake. Alimkumbatia huku akimuuliza, baba hajakufanya chochote? Hapana, ila usiku kucha hajalala. Alikuwa akinywa tu pombe na kulia. Mama, baba anateseka eti juu yako. Greyana alimtizama mikononi mwake na alikutana na alama za mikono ya Crispin. Ona alivyokuumiza. Hii sio kitu. Kumbuka kwamba mimi na wewe tunamuumiza moyo wake. Na bora haya majeraha nje ambayo tunayaona. Vipi kuhusu baba ndani ya moyo wake? Afadhali hata umpigie simu na muonyeshe tu kwamba ya kuwa unamchukia baba. Hilo tu atakuwa salama. Kwa nini nimpigie simu? Aliuliza Greyana. Mama, baba amelia eti usiku kucha. Yaani nakwambia usiku kucha hajafunga jicho lake, analia tu na kunywa pombe. Hapa penyewe kaamka saa 11. Kaondoka mpaka nahisi kwamba ameenda kujiua. Au sijui kufanya nini huko yani. Kaenda wapi kwani? Mimi sijui. Aliingia tu bafuni kamsikia analia huko. Katoka zake kavaa zake nguo kabeba ufunguo wa gari huyo, akanibusu na kuondoka zake. Mimi mpaka naogopa eti huenda ameenda hata kujiua huko. Hakuweza kujua nilipokufa mimi, hawezi kujiua sasa hivi wakati upo mikononi mwake. Basi mpigie simu atasikia sauti yako. Sitaki, alijibu Greyana na kwenda kukaa kwenye kiti. Yalifika majira ya saa 8 na bado Crispin hakuwa amerudi. Maximiliano ye alikuwa nje tu. Kula basi. Alileta chakula Janice na Maximiliano alikisukuma na kukimwaga. Nimesema sitaki. Janice alimwandalia kibao na kilizuiliwa na Ervin. Una kichaa wewe. Unataka Crispin agawanyishe vipande vipande, si ndio? Max, sikia, nampigia basi mapokei. Itakuwa kwamba yuko busy tu, ila nimeshamtumia hadi message ya kwamba anitafute. Kwa hiyo twende ndani kale mwanangu, sawa eh? Babangu kwanza yuko wapi? Je, kwa nini nakipigiwa simu apokei? Aliuliza Maxi, na hapo iliingia gari la Crispin. Maxi alikimbilia na Greyana alivuta pumzi ndefu kwa akitoa laini kwenye simu yake na kusema, unafanya mwanangu ajali chakula hadi sasa hivi. Nini? Wewe wa kiume alafu nalialia tu. Maxi alimkumbatia baba yake na Crispin alimshika kichwa chake. Kisha akafungua mlango wa gari na kutoa begi lililokuwa na vitu ndani yake. Alimpatia mwanae na kumshika mkono. Nzito, alisema Max na kutabasamu. Pambana, wewe si wa kiume, alijibu Crispin, na Max alibeba begi mgongoni kisha akamfuata baba yake nyuma. Waliingia chumbani na Max alishusha begi. Kuna nini huko? Aliuliza Max akianza kufungua. Nitakuchapa hivi mikono vyako. Na nimekupa ruhusa kufungua. Kwani sio vitu vyangu? Aliuliza Max. Hata kama ni vyako, kama sijakupa bado sio vyako. Sawa, alijibu Max na kumtazama babake aliyevua shati. Umekula wewe? Bado. Crispin alivua shati lake na kuvaa t-shirt kisha akatoka nje na mwanae. Mama alikupigia simu leo? Ulimwambia nipigie? Aliuliza Crispin akipakua chakula na Max alicheka tu. Ah, alijibu na kumtizama Crispin. Crispin alikumbuka ya kuwa alienda hadi katika kituo cha watoto yatima na alipoulizia kama kuna mwanamke yeyote aliwahi kuja kumuona Maxi akiwa pale, jibu lilikuwa ni hapana. Alifika hadi kwa wale watoto waliokuwa wakihitaji kumrawiti Maxi, na alipouliza bado jibu lilikuwa ni hapana. Alifuatilia hadi mtu aliyemfanya Max akawa katika kituo kile cha watoto yatima na bado jibu lilikuwa hapana. Alielekea hadi makaburini na kukata kibali cha kufukua kaburi la Greyana, na hapo hakukutana na mabaki ya mwili wowote mle ndani. Kidogo tu ningekupigia simu kama ungechelewa kuja. Greyana aliweka laini yake katika kipochi chake na yeye alielekea mezani na kuanza kula. Crispin alimtizama tu kisha akamuuliza, kwa nini ukula muda wote huo? Kuna haja ya kujibu swali lako?
Aliuliza akimtizama kwa hasira. Mbona tizama kwa hasira hivyo? Aliuliza Crispin. Greyana alimfyonza tena kuanza zake kula. Crispin alimtizama tu pasina kusema lolote lile na akaendelea zake kula. Baadaye aliwaita wote kwenye kikao huku akimfungia Max chumbani na kumpatia kazi ya kusoma vitabu alivyokuwa amemletea. Greyana yuko wapi? Aliwauliza swali lile na wote walibaki wakimtizama tu. Unamaanisha ninaposema kwamba Greyana yuko wapi? Greyana alikufa na tulimzika. Mlimzika ila mimi sikumzika, alisema Crispin na kuwatizama. Unamaanisha nini? Aliuliza Tom. Mlimzika Greyana wapi? Makabrini, alijibu Ervin, na Janice alimwambia, usitaki kusema ya kwamba umeenda kufuka bila Greyana. Ndio, na hakuna hata unyola Greyana. Hivyo nawauliza, Greyana mwili wake uko wapi kama alifariki? Kiukweli mwili wa Greyana uliibiwa mochwari na tulishindwa kukuambia na Crispin, na nilivyofuatilia walisema kwamba wanachukua mwili kwa ajili ya kusafirisha madawa ya kulevya, alisema Ervin, na Crispin aliuliza, kwa nini mlinificha hilo? Kwa nini mkasema ya kwamba mlimzika ili hali hata mwili wake pia hamkuuona? Alafu nataka kujua kwa nini Jerry nyonga na mkaniambia kwamba alikufa kwa baridi ya mapafu wakati taarifa zake mahabusu nasema kwamba alijinyonga. Crispin, hatukutaka ujihisi mkosefu juu ya kifo cha Greyana, na kuhusu kupotea kwa mwili wake pia hatukutaka kuambia kwa sababu ungehitaji maelezo mengi na sio kosa letu. Naona kwamba aliona mwili wa Greyana kama mwili wa maskini usiokuwa na ndugu na ndio maana akafanya hivyo, alizungumza Janice, na Crispin alimkata tu jicho kali. Nyie mlishindwa kuupata mwili wake na kuusitiri ili hali sisi tunastirika katika nyumba yake, si ndio? Hata ingepita miaka 40 nitautafuta mwili wa Greyana na nitamzika kwa heshima zote. Aliondoka na kuacha mahala pale. Mimi nilisema tu jamani, tutafuteni huo mwili tuuzike, nyie mkakataa. Juma aliongea maneno hayo na kuwatizama. Greyana hakufa kujinyonga, alituchezea tu mchezo na alikuwa hai hata baada ya miaka 5 kupita, huku akiwa na mtoto wake mdogo wa kike. Ervin alimgonga yule mtoto na kumuua. Nani? Aliuliza Ervin na kumtazama Janice. Siku ile tulipokuwa tuko shopping ulitoka mbio mbio baada ya kusikia kuwa Kirisha kapata ajali na kuna katoto ka miaka 5 ka kike ulikagonga kisha ukakimbiza gari lako. Yule mtoto alikuwa ni Greyana na alilia kwa uchungu sana. Alitoa maelezo ya Jasmine. Tulimtengeneza baba feki na kumvalisha sura nyingine na tulimfanya yeye akagonga pamoja na mzee yule. Shida ni kwamba hatukwenda kuukagua mwili wake kwa sababu hatukuwa na shida nao. Hivyo huenda ulizikwa na serikali. Greyana alikuwa ni mtoto wa kike? Aliuliza Mwajuma. Mtoto wa kike kwa baba yupi sasa? Juma, Ervin na Tom walitazamana huku wakikumbuka shughuli yao waliopata kuifanya miaka 12 ya nyuma. Wakati hayo yakisemwa, Greyana na Esther walikuwa wakiyasikiliza ndani kwani walikuwa wameweka vina sauti. Nimekuambia kaka hahusiki na wapuuzi, naye alidanganywa kama ulivyodanganywa wewe. Hivi huwezi kunyamaza? Aliuliza G aliyekuwa akitoa machozi yake baada ya kugusiwa habari za mwanae. Crispin alikuwa ndani ya chumba chake akimtazama mwanae aliyekuwa akisoma kitabu kisha kufanya mazoezi baada ya kusoma hadithi zile. Alikaa kitandani kisha akajilaza huku akiwa analia tu. Greyana alijinyonga na mwili wake ulitumika kusafisha madawa ya kulevya. Kauli hiyo ilizidi kumuumiza Crispin na kujikuta akilia tu. Baba, aliita Max akisimama baada ya kumaliza kufanya zoezi lake, na alimkuta babake akiwa katika hali ya majonzi. Alimsogelea akakaa kitandani kwake na kuanza kumfuta machozi. Crispin alikurupuka na kuachia tabasamu kwa akimbusu mwanae na kumwambia, nitautafuta mwili wa mama yako na nitauzika kwa heshima hata kama itanipasa nife mimi ili niweze kuupata mwili au mabaki yake tu, basi nitafanya hivyo. Alikula kiapo kwa mwanae Crispin huku akizidi kumbusu na kumkumbatia zaidi. Baada ya siku mbili, mazishi yalipita na baadhi ya vitu vya Aisha vilivyochukuliwa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi vilirudishwa. Maxi akiwa anacheza zake ndani na mpira, ghafla aliitwa. Damian aligeuka nyuma na alikuwa ni Sister Maria akiwa na wenzake wawili. Alitabasamu tu, ila alifahamu tu kabisa ya kuwa amekuja kuchukuliwa. Greyana alikuwa akitoka katika chumba chake na Crispin naye ilikuwa hivyo hivyo. Sister, karibuni. Hatujaukaa Crispin, tumemfuata Damian kwa sababu bado hujakamilisha taratibu zote za kuishi naye. Lakini sister, kuna matatizo kidogo yakitokea hapa nyumbani. Ni siku mbili tatu hivi ndo maana sikuweza kufuatilia zile karatasi mahakamani. Bwana Crispin, sheria yangu hairuhusu mtoto kuchukuliwa kabla ya taratibu zote hazijakamilika. Sawa sister, sijakataa, ila naweza kwenda kumaliza hata leo.
Leo ni Jumamosi, mahakama zimefungwa na kesho pia, na Jumatatu inaangukia sikukuu, hivyo mpaka Jumanne. Kwa hiyo unamaanisha niwape Max hadi Jumanne nitakapoenda mahakamani? Ndio, alijibu sister. Kwa nini uwape? Aliuliza G na kushuka ngazi. Huyo ni mtoto wake. Mnasemaje kwamba wape mtoto wake, anawapaje sasa? Maxi alikuwa amesimama tu kwa akiwa mnyonge na mwenye kukosa la kuongea. Sheria na utaratibu. Sheria na taratibu ndo zilizoingiza mimba. Max hawezi kwenda kuishi mbali na wazazi wake. Sawa, sawa mama Max, tunakuelewa ya kuwa wewe kama mzazi hutaki kuishi mbali na mwanao. Ila sio kwamba tunamchukua mtoto wako moja kwa moja. Hapana, bali kuna utaratibu wa kufuata kisheria ili kukabidhiwa mtoto. Sawa eh? Hujanielewa wewe. Wewe umezaa kweli? Aliuliza G akiwa analia. Hujazaa eh? Eh, alafu kwanza nyie mzaagi. Kwa hiyo hujui chochote kuhusu uchungu wa mtoto. Huelewi ni kiasi gani mama anajihisi vibaya pindi anapokuwa mbali na mtoto wake, si ndio? Hujui kabisa inaumaje pindi unapompoteza mtoto wako mbele ya macho yako eh? Sawa Max, lakini kama nilivyosema kwamba kuna sheria na taratibu za kuweza kufuata na swala hili, sijui hatuzai, sijui hatuhisi uchungu, hata sisi pia ni wanawake na tuna wapenzi juu ya watoto kama ulivyo wewe. Ila najua kwa sababu ya uchungu wa kumpoteza mtoto wako mwingine, labda ndio maana hutaki huyu awe mbali na wewe. Lakini sisi hatujamng'ang'ania Max, ila katiba yetu ndio inatuambia hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanya kama katiba inavyotuelekeza. Nyie ni wa alinyamaza na kuhisi ya kuwa hafanyi sahihi hata kidogo. Tafadhali kaa mbali na ile, mtoto wangu hakuhusu wewe, alisema Crispin na kumtazama Greyana. Sister samani, huyu ni mgeni hapa kwetu na kidogo hajui sheria na taratibu za nchi yetu. Ila nilikuwa nakuomba kwa mara nyingine, kama ulivyoniamini mimi ukanikabidhi Max, naomba muweze kuniamini tena mpaka Jumanne nitakapokamilisha taratibu na Max akabaki hapa hapa nyumbani katika nyumba hii. Hapana, tunaomba ukamilishe taratibu ndio uje umchukue mtoto wako. Damian, leta mkono twende. Max alibaki kumtazama tu baba yake akijitahidi machozi yasimtoke. Arudisha macho yake kwa Greyana aliyekuwa akibubujikwa tu na machozi na kushindwa la kufanya. Sister, aliita Ervin na kushuka ngazi. Naomba tuongee kidogo. Hata kama kuna chochote kitu basi tunaweza kukupatia. Hapana, nashukuru, lakini bado nasimamia sheria na kanuni za katiba yetu. Maxi alimpatia mkono sister kisha akawa anatoka huku ameshikilia mpira wake na macho yake yakimtazama baba yake na mama yake kwa zamu. Mwache Max. Ilikuwa ni sauti ya Janice aliyeingia ndani ya nyumba ile na kutoa mkono wa sister kisha akamkabidhi karatasi mbili. Hii moja ni ya kuonyesha kwamba Maxi anatoka katika kituo chako na anakuja nyumbani kuishi kwa baba yake na mama yake. Na hii nyingine yapaswa kusaini kwani ina DNA ya Crispin na Max. Na kama unavyoona hapa zimemachi. Hivyo kilichobaki ni Crispin kwenda tu hapa mahakamani ya kwamba Max ni mwanae na kuanzia sasa yupo mikononi mwake. Sister Maria alitazama na kusaini karatasi ile kisha Janice akawa anasaini. Wewe ni nani wake? Aliuliza sister. Mama. Kwa nini usiache mama yake mzazi ndo asaini? Aliuliza sister na kumtazama Greyana. Mama yake ameshafariki na mimi ni mama yake kwa sasa, alijibu na kumpelekea karatasi Crispin aliyejikuta akimkumbatia, na baada ya hapo alimbusu mdomoni mwake kwa sekunde kadhaa na kusema, asante kwa kusimama kama mama kwa siku ya leo. Alisaini na kumrudishia sister karatasi ile. Sister alibaki akimtazama Greyana na alimkumbuka vizuri tu ya kuwa alishajitambulisha kama mke wa Crispin kwake. Kwa hiyo Max yuko huru sasa, utaishi kwa baba na mama yako eh? Max aligeuka akiwa na tabasamu na Jadis naye aliachia tabasamu lile akihisi ya kuwa lilikuwa ni kwa ajili yake. Max alianza kumfuata kwa ajili ya kwenda kumkumbatia na Janice alinyoosha mikono yake akitaka kumkumbatia. Max alimpita na kwenda nyuma yake alipokuwa amesimama Greyana huku akiwa mwingi wa machozi tu. Alimkumbatia kwa furaha na hata Crispin na wengine walibaki wakimshangaa tu. Hii nyumba ina vioja hii, alisema Sister Maria kisha akaondoka zake. Keisha alikuwa juu ya ngazi akimcheka tu Janice. Huyu mtoto hampendi Janice kama mama yake vile. Janice sijui hata watu wangapi kwa ajili ya Crispin. Maana naamini huyu mtoto kamsaidia kwa ajili ya matumizi yake tu hapo. Lo. Ilionekana sura ya Greyana ikijitazama kwenye kioo huku maski ya sura yake feki ikiwa mezani. Alitabasamu tu na kujiambia mwenyewe, nimekumisi ji. Ghafla mlango ulifunguliwa na aliingia Max. Pumbavu ya mtoto amenishtua eti, alisema Greyana na kumtizama kwa kitabasamu. Ah, nawe kama unabadilisha sura si ufunge mlango? Haya, niambie, alisema Greyana kisha akamfuata mwanae na uketi naye kitandani. Niambie. Mimi naenda zangu kulala na baba. Ndio nimekuja hapa kuaga ila nina mashaka leo baba hawezi kulala na mimi. Kwa nini?
Huko alivyombusu yule mama mwingine. Leo lazima watafanya tu. Wafanye nini? Si mapenzi, alijibu Max. Kwa hiyo akifanya, alizidi kuuliza Greyana zaidi. Wakifanya si wanafanya alafu wanapata mtoto mwingine, alafu wanapenda. Greyana alimtizama tu mwanae. Kwa hiyo hauhisi hata maumivu? Ndio kweli umpende babangu tena. Wanasema kwamba ukimpenda mtu basi unakuwa na wivu juu yake. Hebu nenda ukalale. Sawa, ila kama nilivyokuambia leo anaweza akafanya wale. Greyana alimbusu kichwani na kumwambia, haya kalale. Sawa, alijibu Max, na alipofika mlangoni alimuuliza mama yake, au nijifanye kama naumwa ili wasifanye? Max, kalale, alirudia kauli yake Greyana, na Max alipoondoka Greyana alisimama kwenda kujitazama kwenye kioo, kisha akakumbuka busu la Crispin kwenda kwa Janice. Siwafanye, kwani mara ya kwanza kufanya? Alijitazama kwenye kioo na alishusha pumzi kisha akawa anajipiga piga kifuani. Haya kuhusu hayo, wewe waache tu wafanye. Crispin wako ulimpoteza miaka 12 nyuma, alijiambia mwenyewe na kwenda kujitupia kitandani. Usiku ulienda na Crispin aliinuka kutoka kitandani kisha akatazama kwenye jagi na hakukuwa na maji. Safi sana, alimpongeza mwanae kwa kunywa maji sana baada ya kukosa maji kwenye jagi, kisha akainuka na kutoka nje ya chumba chake. Jesus, alishtuka baada ya kumkuta Greyana akiwa chini. Unafanya nini hapa ji? Aliuliza, na Greyana alimuuliza, unaenda wapi usiku? Kumchotea mtoto maji ya kunywa. Na unafanya nini hapa? Aliuliza Crispin. Hamna, naenda fanya haraka na kusubiri nilikuwa naingia chumbani. Sawa, alijibu Crispin na kumtazama G aliyekuwa chini, kisha akambusu mdomoni na kwenda kuchota maji, na akiwa anamimina maji alishtuka na kukumbuka ya kwamba ni kama amemuona Greyana. Aliita G, kisha akatoka mbio mbio na kurudi pale alipokuwa amemwacha Greyana. G, alianza kuita kwa sauti na kusema, najua uko ndani, jitokeze. We baba ni mjinga kweli yani. Mimi nimekusikia mpango kumuona mama, wewe unaona kama sijui unaota, sijui ndo nini sasa umefanya. Umenifanya mimi nimekunywa maji mengi nimalize ili utoke. Hakuna hata matokeo mazuri. Maxi alirudi zake kitandani na huku G alisema, mimi ni kichaa nini? Nilitokaje na sura yangu sasa? Crispin, aliita Ervin akifunga vyema pajama lake na kumfuata. Bro, nimemwona G hapa na amenisemesha kabisa na nimemjibu lakini hayupo tena. Ulikuwa unaenda wapi? Jikoni kumletea Max maji. Bro, na kuapia kabisa ni G na wala haiwezi kwamba nimeota. Hadi nimembusu mdomoni yani. Hebu njoo ndani. Ervin alimshika mdogo wake mkono kisha akamuingiza chumbani kwake na kumlaza karibu na Max. Bro, na kuapia tena ni G nimemwona na kuamini Crispin. Sasa hebu jitahidi kufumba macho na ulale, alafu kesho asubuhi tuzungumze vizuri, sawa eh? Bro, aliita Crispin. Fumba macho, alisema Ervin na kumfumba macho mwenyewe kisha akaanza kumpapasa kichwani taratibu na kuhitaji alale. Janice alitazama chumba cha naye kisha akatazama chumba chake na chumba cha Crispin kwani havikuwa mbali. Alitoka na kuanza kukagua milango na madirisha na vyote vilikuwa vimefungwa. Aidha G yupo hapa ndani au umeingia Crispin. Sina kama Greyana alifariki, inabidi kesho tuende tukaichunguze ile ajali, aliongezea Jasmine, na walitazamana na Keisha. Palipambazuka asubuhi na Crispin alikuwa hospitali akiwa na kaka yake. Sio labda kwa sababu namfikiria sana, aliuliza dokta. Mimi sijaacha kumfikiria Greyana, lakini ni tofauti kabisa. Mara ya kwanza nilienda kituoni na niliambiwa kwamba Greyana ametoka muda ule ule. Mara ya pili bibi alisikia sauti yake. Bibi gani? Aliuliza Ervin, na Crispin aliendelea tu. Mara ya tatu mimi mwenyewe nilipiga simu na alipokea, akitaja jina langu kabisa, na jana mimi nimembusu. Ni kwa vile tu hakupaka lipstick, maana ningepata uthibitisho tu. Mr. Crispin, hebu fumba macho yako. Alifumba na palipita kimya kwa sekunde 6 hivi. Hujasikia je akikuita? Hapana. Hebu wekea umakini sana, utasikia akikuita Chris. Mbona mimi nasikia sauti yake? Kilipita kimya tena kwa sekunde kadhaa na Crispin kwenye akili yake alitengeneza sauti ya Greyana. Ndio, ameniita. Doctor aliplay audio na iliisha ikiwa kimya tu. Hakuna aliyekuita hapa, na ndio maana nasema kwamba ni fikra zako tu, kwa sababu umeunganisha matukio mwenyewe. Upande mwingine. Karibuni tena jamani. Asante mama, alijibu Janice na kutabasamu kisha akatoka akiwa na Jasmine na Keisha baada ya kutembelea familia ya binti aliyepoteza maisha badala ya Greyana. Sasa pale kilitokea nini?
Mbona Greyana kabisa ndo alikuwa akifuatilia ile loli? Aliuliza Jasmine na Janice alisema. Crispin yuko sawa, anamuona Greyana. Hii inamaanisha kuwa Greyana anataka kujidhihirisha sasa mbele yetu, si ndio? Sasa tunapaswa kuwa makini sana. Cha kufanya ni kuaminisha Crispin ya kuwa hajawahi kumuona Greyana, ndoto tu, ili hata siku Greyana wa kweli akitokea mbele yake asiweze kumwamini. Janice alivaa miwani yake na kufunga mlango wa gari. Upande wa Greyana, bado hatujampata Tom kwenye mtego wetu, aliuliza G na Star alijibu, bado, yaani ni ngumu sana hadi natamani tuanze na mtu mwingine. Nani? Aliuliza G. Bakari, ili tumalizie mbali habari zake. Sawa, tufanye hivyo. Mlango uligongwa na Greyana alisema, Max huyo. Ingia ndani. Max alifungua mlango akiwa hana tabasamu na kuingia ndani. Nini shida? Twende basi hapo juu tucheze mpira wa miguu. Mimi sina hata kucheza naye. Haya, ngoja nivae suruali na kuja. Sawa, alijibu Max na kutoka mbio mbio. Kachangamfu kweli yani, alijisemea Star na kuchukua simu yake kisha akamwambia Greyana, nilisahau. Ahmad alipiga simu jana na kuulizia hali yako. Kwa nini asipige kwangu? Aliuliza Greyana. Hapo sijajua, alijibu Star, na Greyana alitoa taiti yake ndefu pamoja na t-shirt ndefu ya michezo kisha akatoka nje. Crispin alirejea na kakake huku akiwa na kibobo cha dawa mikononi mwake. Baba, aliita Max na kwenda kumkumbatia Crispin. Alimshika tu kichwa chake kisha akambusu kwenye paji la uso. Uko salama? Ndio. Na wewe hii ya nini? Hakuna anayeamini ya kwamba mimi namuona Greyana. Kila mtu anasema kwamba kwa sababu namuwaza tu ndo maana nahisi kwamba namuona. Na wewe unaamini hivyo? Aliuliza Max. Sijui aise, ngoja niwahi ndani nikaoge. Hebu endelea kucheza na anti hapo. Vipi Naya? Safi, alijibu Greyana na kubaki akimtazama tu Crispin alionekana mwingi wa mawazo sana. Max alirudi kucheza mpira lakini akili yake haikuwa kwenye mpira hata kidogo. Nini shida Max? Baba, wewe baba alivyo na mawazo juu yako. Mimi naogopa eti uone chochote kibaya kimtokea juu yake. Kivipi? Baba anaingia kutafuta mwili wako na aliambiwa kuwa mwili wako ulichukuliwa na wauza madawa kulevya. Unafikiri kulinda wauza madawa kulevya ni kazi ndogo? Unamaanisha nini kwanza? Yaani Crispin anaanza kunitafuta mimi kwa mauza madawa kulevya? Ndio. Na yuko na mwangalia tu wewe mbwa. Hujui babako atapata matatizo huko? Mkataze na umwambie kwamba asiende. Unalalamikia tu mimi hapa. Mbona wewe mkatazi? Mimi na shughuli naifanya na ndio maana sitaki kujitokeza mbele yake. Sawa, wewe endelea kufanya shughuli yako na siku ukimaliza utaenda kusimama mbele ya kaburi lake. Kwenda mbwa wewe. Usimwombee mume wangu kifo. Alifoka Greyana na kumrushia mpira kwa kumpiga nao mguuni, na kitendo kile Janice alikiona na kushuka ndani ya gari na kumfuata Maxi. Vipi, umeumia? Wewe Naya, una shida gani mtoto wangu? Mbona unampiga na mpira? Maxi, vipi mwanangu, hujaumia eh? Kama umeumia twende nikakupake dawa. Hebu nitolee unafiki wako hapa mimi. Huwezi kunitumia mimi kama ulivyotumia mamangu Janice. Kwa hiyo kaa mbali na mimi. Maxi aliondoka na kuacha pale. Huyu mbwa ameniambiaje mimi? Usiite watoto wenzako mbwa wewe. Zao wako itata nguruwe. Greyana aliondoka na Janice alicheka na kujiuliza, hivi wamenijibu hawa? Huyu mtoto anaweza kukata sumu kwenye chakula huyu. Kwa naye makini, hana hata chembe ya huruma. Hata kwenye macho yake tumegana mtazama sana, alisema Keisha na kuondoka zake. Bakari alikuwa mtu wa pombe tu tangu kuuawa kwa mkewe. Akiwa Bakari mwenyewe akipata urabu alikuja Star na kuketi karibu naye. Unaonekana mwenye mawazo sana tangu mkeo alipouawa. Ina maana humjui nani aliyemuua mkeo ukamlipizia kisasi? Aliuliza Star, na Bakari hakumjibu lolote zaidi ya kunywa tu zake pombe. Star alitabasamu na kumtizama tu, na baadaye alionekana akimkokota Bakari na kumuingiza ndani ya gari lake. Alimpeleka katika nyumba moja iliyokuwa mafichoni na ikiwa na skrini moja kubwa sebreni, huku akionyesha tukio la nyuma la yeye kuhojiwa mahakamani na kutoa ushahidi wa uongo. Mbele yake aliiona sura ya Greyana aliyekuwa akipata waini. Greyana, aliita na kufutafuta macho yake mithili ya kwamba hajamuona vyema Greyana. Ndio mimi. Ah, unashaka kwa kuwa sijafa kama wanavyosema? Greyana alichomoa kisu na kumtazama Bakari. Greyana, tafadhali nisamehe tu, nililazimika mimi kuzungumza uongo ili maisha ya Omari yawe salama. Janice alinitishia sana ya kuwa kama sitazungumza vile basi atamua mwanangu. Ukajali maisha ya mwanao kwa kutoa sadaka maisha yangu, si ndio? Na maisha ya kichanga changu kilichokuwa tumboni kwa wakati ule.
Greyana, sikujua kwamba ulikuwa ni mjamzito. Nilikuja kujua baada ya miaka kwenda. Ukafanya nini baada ya kujua? Aliuliza Greyana na kumsogelea na kisu. Siku. Bakari alitazama dirishani na aliona ni kioo kitupu. Alikwenda na kurukia hapo na kubiringita chini ambako kulikuwa na nondo zilizomchoma katika mbavu zake changa. Alilia kwa maumivu na kujinasua kisha akatimua mbio. Greyana alimtazama Esther na walikaa tu kwa kitazamana na kusema, hicho ndo kifo kinachomstahili. Alikimbia katikati ya kamsitu kadogo kalichokuwepo pembezoni mwa nyumba ile, na akiwa anatafuta njia ya kutokea, ghafla aling'atwa na nyoka mwenye sumu kali, na alipoanza kujivuta baada ya kuona mataa barabarani alidungwa tena na nyoka mguu wake wa kushoto na kubaki akijivuta akielekea barabarani bila ya kujua eneo hilo magari huwa hayapunguzi spidi. Nisaidieni mimi, alitoa kauli hiyo na kusema mbele ya gari moja lililompitia na kufariki hapo hapo. Hii ilikuwa ni rahisi sana, alisema Greyana na kumtizama Esther, lakini yenye kutisha pia. Waliangua vicheko na kubaki wakitazamana. Upande wa Maxi alikuwa amekaa katika kiti cha mama yake huku akijizungusha na kupiga zake mluzi. Janice, Keisha na Jasmine walianza kuja mmoja mmoja wakiandaa chakula mezani na hakuna aliyekuwa akimsemesha. Watu wengine walikuja kukaa na kubaki wakimtazama tu Max aliyezidi kujizungusha huku akipiga miruzi. Maxi aliita Ervin na alisimama kisha akamtizama. Haya, kula kwanza chakula. Kipo mezani, alafu sio vizuri kupiga piga mbinja usiku. Maxi aliendelea kujizungusha zake na kupiga zake mbinja. Maxi aliita Tom na Maxi hakuwa mwenye kumsikiliza. Max, unaposemeshwa na watu wakubwa huwa unasikia sawa, alisema Janice, na Maxi alisimamisha kiti chake kisha akamtizama na kumwambia, nasikilizaga watu wazima, sio watenda dhambi na wauaji kama ninyi. Hivi hakatoka najikuta karani kwenye nyumba? Aliuliza Faith na kusimama. Najikuta nani? Ina maana nyinyi wote mtambue kwamba mnaishi katika nyumba yangu. Mimi ndo nawasili ninyi katika nyumba yangu. Hivyo ni vyema muwe na heshima mbele yangu. Tofauti na hapo mtaondoka mmoja baada ya mwingine. Alichukua kisu na kuokota epo kisha akaanza kulimenya. Mama yako ndo amekutuma kwetu, si ndio? Aliuliza Jenith. Thibitisha sasa. Alikuja Maxi na kuweka epo lile mezani kisha akaanza kutaja jina moja moja. Janice alichomoa na kucheka. Keisha alichoma tena. Jasmine alichoma zaidi na kusema Tom, kisha akachoma mara mbili. Juma alichoma mara mbili. Arvin alichoma choma na kuchoma hadi likapasuka pasuka na kumtizama kwa hasira huku akicheka tu. Halafu Feti, wewe ulikuwa mfanyakazi hapa, si ndio? Nitakufanya uwe mfanyakazi tena kwa mara nyingine. Maxi aliita Crispin na kumsogelea Max aliyesimama kwenye kiti chake. Upuzi gani ulikuwa ukiongea na kuufanya hapa? Max alitabasamu tena kumtizama baba yake. Napouliza swali bora ujibu kuliko kwenye tabasamu kama mama yako. Baba, unawajua nyoka wenye sumu kali duniani? Wanahusiana na nini? Ah, alicheka tu Max na kumwambia, wanaua vibaya sana eti. Nini unaongeongea mafumbo ambayo hayaeleweki? Tukae tule, mimi nilikuwa nakusubiri wewe. Alimsogezea babake kiti na kumtaka akae, na Crispin alibaki akimtizama tu kabla hajakaa na simu iliita. Halo? Nani? Bakari? Nyoka? Hospitali gani? Poa, nakuja. Alikata simu na kumtizama mwanae. Ulikuwa unajua kwamba linatokea, si ndio? Lipi? Bakari kafariki kwa kuumwa na nyoka. Maxi, ni vyema uache upuuzi unaofanya nao na ushirikiana nao. Wakina nani? Aliuliza Maxi aliyekuwa haelewi kitu, na hapo aliingia G akiwa na Esther wakiwa wanacheka tu. Bakari amefariki kwa kugongwa na nyoka na sasa hivi yuko kwa mochwari. Wote waligeuka na kumtazama Max aliyesema, mimi sijui kitu, mimi nilikuwa naongea tu, mimi nitauaje mtu? Hebu sogeza nyama hapa, leo nina furaha sana jamani. Max alimtizama G na Esther na Janice, hilo aliweza kuliona. Uliwaambiaje wewe? Mimi nilikuwa nasema tu kwamba kuna nyoka wakali, nikimaanisha wao. Mimi sikujua kama huyo Bakari amekufa kwa kugongwa na nyoka. Nani kakutuma waambie hivyo? Nilikuomba? Aliuliza G na kumsukuma kichwa mwanae. Mimi natetea maisha ya babangu na sio maisha yako. Unasema babangu akianza kupambana na wauza madawa kulevya, nani atakayemsaidia? Aliuliza Maxi, na Greyan alimsukuma tena. Wewe unadhani kwamba una akili kumshinda babako, si ndio? Wewe mjinga nini? Kwa taarifa yako, anakutumia wewe kujua mimi niko wapi.
Kivipi? Aliuliza Max. Alikwambia kabisa pale. Max, uache upuzi na unaoshirikiana nao. Ah, alisema Max na kuuliza, sasa tunafanyaje? Usijiingize huku. Janice hauwezi kuacha mzima. Kwanza wewe usome. Mbona hujai kwenda shule? Unashinda tu nyumbani, ndo nini? Nasoma, mbona mpaka niletea vitabu ndani? Na kesho naenda kwenye shule mpya huko, amenihamishia. Alijibu Max. Vyema, upunguze katika chumba changu. Kwani baba yako atesi kwamba kuna kitu juu yetu. Haya, alijibu Max na kutoka akiwa anachungulia, kisha akashuka zake na kuelekea kibarazani. Crispin alitoka katika korido ya jiko na kutizama chumba cha Greyana. Huyu mtoto ana shida gani? Na hiki chumba na tipu nyingi sana. Alitilia mashaka Crispin, na hata usiku ulipotimia alitangulia chumbani na kujifanya amelala. Max aliinuka na kuelekea katika chumba cha Greyana. Alikaa kwa dakika 20 na kurudi tena ndani ambako alimbusu baba yake na kumfunika na shuka vizuri, kisha akalala upande mwingine na kumkumbatia. Crispin aliyafumbua macho yake tu na kutabasamu. Kesho yake, haya, haraka haraka funga tai. Baba, mimi siwezi bana. Shule gani navaa na tai? Aliuliza Max, na Crispin alikuwa jikoni akimwandalia kifungua kinywa. Sasa mikono yangu michafu nitafungaje? Nikamwomba mama nifunge. Sawa, alijibu Crispin, na Max alitoka haraka haraka na kwenda katika chumba cha Ji. Dakika 4 zilipita na hakurudi. Huyu mtoto jamani. Alivua apron na kutoka haraka haraka akapita chumba chake kisha chumba cha Ji na kuelekea kwenye chumba cha Janice. Maxi aliita na kufungua mlango, na hapo alimkuta Janice akiwa anabadilisha nguo. Oh, sorry, alizungumza na kutizama pembeni. Maxi hajaja hapa? Sio mara yako ya kwanza kuniona nikiwa uchi. Mbona kuepesha macho? Aliuliza Janice. Nafikiri atakuwa naye, alijibu Crispin na kufunga mlango kisha akatoka akiwa na hema. Pumbavu. Aligonga katika chumba cha G na kufungua mlango taratibu. Sasa wewe ulikuwa unamfungaje baba tai kama ulikuwa hujui? Ilikuwa ni sauti ya Max. Babako hakuwa anavaa tai. Kwanza tulia nikufunge, sio tuanze kuleta kutaja yani. Max aliita Crispin na kujitokeza. Na kuambia mke wako hata kufunga tai hawezi. Ananinyonga nyonga tu hapa. Alalama Max, na Crispin alimwambia, mimi sijaoa. Kisha akachukua tai na kutoka kwa jina kuifunga mikononi mwake, kisha akamvisha shingoni. Twende nje. Aliondoka naye na Greyana alisema, eti hajaoa. Wakati kile mwaliko ilinifikia, hadi ulivyokuwa unatangaza uchumba kwenye gazeti ilinifikia pia. Kwa nini mzee wewe mwanamke? Hamna, alijibu Max na kucheka. Sitaki kuwa na mazoea naye. Umenipata? Ndiyo baba, alijibu Max, na Crispin alimvuruga nywele zake. Baba bwana, nimeshika nywele. Usinishike tena nywele zangu, sawa? Unanivuruga ujue. Kaone, alisema Crispin na kumiminia chai huku akiwa na tabasamu. Ndiyo, lakini mtoto wake Omari tutawezaje kumzika bila kumtaarifu? Lilikuwa ni swali la Crispin. Crispin, Omari yuko masomoni London. Sasa tumpigie simu aje amzike baba yake. Kumbuka kwamba hata mama yake alipofariki hakupigiwa simu. Bora kwamba tuwazike alafu tuje tuonyeshe tu makaburi ya wazazi wake, alisema Ervin, na Crispin alitikisa tu kichwa chake. Greyana alikuwa akiwasikiliza tu na alimwambia Esther afuate feti sana mumewe au Tom na mkewe. Tuanze na Jasmine kwanza, atakufa kama alivyomuua baba yako. Greyana alitabasamu tu na kusema poa. Janice, ilikuwa ni sauti ya Crispin akiita kwa hasira, na Janice alikuja mbio mbio. Hii ni wewe ulitengeneza na kumpelekea Greyana, si ndio? Alitupa gazeti na kadi ya mwaliko wa harusi. Hapana, mimi sivitambui. Crispin alianza kumfuata kwa hasira na Ervin akamtuliza. Nilikuwa natafuta sababu Greyana kujiua. Kumbe ulimkletea habari za kuwa mimi nataka kuoa wewe, si ndio? Na sijui ni gazeti gani la kipuzi ambalo kampelekea. Crispin, nimesema mimi sijafanya chochote kile. Kwanza sikuelewi. Na kama ni Greyana amesema kama nimempelekea hivi, aje aongee mbele yangu. Sawa, Janice, nikijua ile kamba kule gerezani ya kujinyonga ni wewe uliipeleka, na kuapia kwamba nitakutundika kwenye kamba hiyo hiyo. Crispin aliokota ile kadi na gazeti alilokuwa amepewa mahabusu baada ya kuomba kupatiwa vitu vya Greyana. Greyana alikuwa amesimama juu ya ngazi na Crispin alimpita akiwa mwingi wa hasira sana. Hii inamaanisha kwamba gazeti na kadi vyote vilikuwa ni feki? Alijiuliza na kumtazama Janice aliyekuwa akijifinyanga mikono yake kwa hasira tu. Taratibu za mazishi zilifanyika na waliweza kumstiri Bakari pembeni tu ya mkewe. Tumetizama pale kwenye kale kamsitu kadogo kalikopo pale, hakunaga nyoka kabisa. Hata kwa historia ya kale kamsitu kwamba ni kamsitu kwa kuoteshwa tu. Kuna nyumba ipo karibu na pale, mwendo kama dakika 20 tu na hapo. Anakaa bibi mmoja na binti yake wa kike.
Nao wamethibitisha kwamba hakunaga nyoka pale, wala hawajai kusikia wala kuona kitu chochote kile. Alitoa maelezo Robert. Kwa inavyoonekana kabisa ni kwamba Bakari alirukia sehemu yenye vioo au alisukumia sehemu hiyo, kisha akadondokea nondo ambazo zilimchoma na kupitiliza ubavuni mwake. Halafu akagongwa na nyoka na baada ya hapo aligongwa na magari matatu. Atakuwa nani kafanya hivi? Tulifuatilia historia yake ya nyuma, hana maadui wote wale. Pia mkewe ni hivyo hivyo. Labda mtoto wake kuna kitu atakuwa anakijua juu ya vifo vya wazazi wake, alisema Crispin. Ila ndio hivyo, ana wiki 3 kabla kuingia chumba cha mtihani. Hivyo tumeshauriwa kwamba tukae kimya hadi atakapomaliza mitihani yake. Kwa hiyo takriban tuna miezi miwili kasoro hivi. Ndiyo, alijibu Crispin. Vipi Maxi, umetambua chochote kupitia yeye? Yule mwanamke naye ana historia chafu kweli yani. Halafu nashangaa kwa nini mtoto wangu anamgandaganda kiasi hicho. Angalia sije ikawa ni mkweo, si nitampiga mtoto nimuue mimi, alijibu Crispin na kumuuliza. Hivi ulisoma ile ya kwamba alijitosa gorofani baada ya kaka Amadi kumtaka kimapenzi? Aliuliza Crispin. Ndiyo. Yaani ningesoma taarifa zake nisingethubutu kubali kushirikiana naye, alisema Crispin. Na Robert alimwambia, umepata mkwe kiwembe. Aisembo, acha ujinga. Ngoja kwanza nikampitie dogo shule. Mkwe huyo, alimsindikiza Robert na maneno hayo, na Crispin alimwambia, mimi nakupa yeye bure, simtaki hata jamani. Alicheka Robert na kuishia kutikisa kichwa chake. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu hapa ya 13. Tayari Gray ameshaanza kulipiza kisasi na ameamua kuanza na Bakari. Anasema au afuate Feti na mumewe au Tom na mkewe, lakini bado hawajaamua. Mwisho wa siku akasema kwamba afuate Jasmine aweze kufa kama alivyokufa baba yake. Je, atafanikiwa kuwateketeza watu wote bila kushtukia kwamba anafanya mauaji pale ndani? Ungana nami katika sehemu ya 14, nitakujuza mengi ndani ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maumivu. Kumbuka ya kwamba ndani ya SmixApp unaipata simulizi kwa haraka zaidi kuliko sehemu nyingine yote ile. Hakikisha kwamba unaungana nami katika sehemu ya 14 na 15 ambapo itakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza. Baada ya hapo tutakutana katika msimu wa pili. Tukutane sehemu ya 14.